Inua sauti yako. Oh, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nina sababu nzuri ya kukutukuza, maana umeniwezesha, nimetembea mpaka nimefika mahali hapa. Ongea, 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 mtu wa Mungu, mwambie Bwana ni asante, ni kwa ajili ya kutufikisha oh, siku ya leo umenifikisha masaa haya. Kuna wengine wakati kama huu hawajui ni saa ngapi, hawajui kumekucha kwa sababu ya ile hali wanayopitia, lakini wewe Mungu amekuwezesha. Oh, umetembea mwenyewe, umefika kwa nyumba yake. Inua jina lake, mwambie Bwana, nafsi yangu ikaweze kukushangilia wewe, nafsi yangu ikaweze kukutukuza wewe. Oh Jehova, nasema ni asante asubuhi ya leo, maana umekuwa Mungu mwema kwangu. Oh, ni wewe Yehova, ni wewe Mungu wa mbinguni, ni wewe Mungu wa ushindi mwingine. Oh Jehova, nasema ni asante kwa maana imegharimu mkono wako Jehova. Oh, hakuna mwingine. Oh.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu Usiyeshindwa, Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Haleluya. Mwambie Bwana ni asante mchana wa leo. Mshukuru Bwana kwa maana hakuna kama yeye. Mungu wetu yuko tayari kututenda mema. Mungu wetu yuko ndani ya nyumba kutuinua na kutusimamia. Mwambie Bwana ni asante kwa yale ambayo unaenda kuyafanya, kwa maana kama yeye hakuna, na hatutafuti mwingine, manake tumempata aliye jibu la maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakushukuru kwa sababu Bwana mwaminifu, kwa sababu Bwana hakuna kama wewe. Tunaliinua, tunalitukuza jina lako kwa yale unaenda kuyatenda Bwana. Baba, tusemeje? Tunasema pokea utukufu na heshima Bwana. Haleluya, hakuna kama wewe Bwana Yesu, tunakupenda. Ibada ya Kiswahili Bwana, tunapoenda kuanza Baba Jumapili ya leo, Bwana kahimidiwe. Tunatangaza Bwana utatutembelea kila wakati Bwana, na kila ibada Baba utatutembelea, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kimbele kwa yale unaenda kuyafanya Bwana. Haleluya Jesus. Ni asante Bwana hata kwa ajili ya mtumishi wako ambao Bwana umemwandaa kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kufungua ibada hii. Jehova katende makuu. Tunakupenda Bwana. Haleluya. Mwambie Bwana ni asante. Mungu yuko tayari kututenda mema. Masata ya laba ya ndoda bayota. Meso pridi bidi bidi ya ndoda bayata. Marolo bobo bobo setelele ya ndalaba. Marabakata ya laba ya ndalaba baba. Oh sana Mwokozi wetu. Haleluya. Tunakuabudu, tunakuinua kwa sababu unastahili. Haleluya. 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 Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, watu wa Mungu wakasema amen. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Mungu wetu mkubwa mno. Mungu wetu yuko tayari kututenda mema.
Amen.
Mungu wetu anastahili sifa zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Bwana kwa maana tunapanuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siweke mikono pamoja tu enzi waimbaji wetu kwa kazi njema ambayo wamefanya. Mungu awabariki. Mungu awabariki waimbaji. Amen. Haleluya. Na watoto wetu wako tayari, nipenda tukaweza kuwakaribisha. Mara moja watoto, mara moja watoto. Welcome. Weka mikono yako pamoja vizuri, tuwakaribishe watoto wetu. Hawa ni watoto wa wenye haki. Wapigeni makofi mpaka wamalizie wote kupanda kwa jukwaa. Piga makofi vizuri. Haleluya. Amen, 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 amen. Hawajaisha, ni jeshi kubwa. Usichoke, usichoke. Ni jeshi kubwa. Weka mikono yako pamoja. Haleluya. Amen, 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 amen. Amen. Haleluya. Amen. Basi unaweza kukaa. Karibuni watoto, unaweza kutufikisha sehemu hiyo nyingine. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi ni watoto wa Sunday School, tuko na wimbo moja na ubarikiwe. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi Kitu kingine. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Wamama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena mchana wa leo tumemuona Bwana. Ni wakati mwingine tunaenda kusimama tuweze kumwabudu Bwana kwa muda mfupi. Wacha tukasimame. Weka matarajio yako kwa Mungu.
Kuja hapa kukutana na Mungu, hukuja kukutana na mwanadamu. Kwa hivyo weka matarajio yako kwa Mungu, ujue ni nini umefuata mahali hapa. Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala. Wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa Omega, Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni Alfa Omega,
Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni Alfa Omega,
Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unatawala. Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unatawala.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unatawala.
Wewe ni Alfa Omega.
Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni Alfa na Omega.
Omega, Omega. Wewe ni Alfa Omega, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unatawala.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
Na mwisho, na mwisho. Wewe ni mwanzo na mwisho, unatawala. Inua mikono yako juu, tuanze kumwabudu Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Mwambie ni yeye tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
tumaini langu,
Ni wewe tu Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu. Mwambie Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, tumaini langu tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Baba, katika jina la Yesu tunakutegemea katika ibada hii. Baba, tunaomba tunapoianza ibada hii ya Kiswahili, Baba Mungu wa rehema, mikononi mwako tunashuka. Baba, tunaomba uweza na nguvu zako zikaandamane nasi. Baba Mungu wa rehema, wewe ndiyo mwanzo na wewe ndiyo mwisho Baba. You are the Alpha and Omega. Baba, tunaomba Mungu wa rehema, ni mara ya kwanza tumeanzisha ibada hii ya Kiswahili hapa JCC Junda. Baba, tunatangaza ibada hii na kuikabidhi mikononi mwako. Baba, tunaomba uwepo na nguvu zako zitakuwa mahali hapa kila siku, kila saa. Baba Mungu wa rehema, uwezo wako utalazimisha kila pepo, kila nguvu za giza zikatoroke katika mji huu wa Junda. Utawala wako utathibitika, nguvu zako zitadhihirika. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Baba, tunatangaza katika jina la Yesu kila fedhea na kedhea ambazo zinasababishwa na mataifa kwa ajili ya mji huu wa Junda, kwa ajili ya injili yako Mungu wa rehema, ya injili yako katika Mungu wa rehema mahala hapa pa Junda. Baba, ni kwa ajili ya ibada hii itavuta wengi, itapanuka Baba Mungu wa rehema, wengi watakuabudu katika roho na kweli. Wote walio na kiu watapata kutimiliziwa kiu yao katika ibada hii Baba Mungu wa rehema. Baba, tunaomba Mungu wa ajabu, tukaanze nawe Bwana, tukaanze na nguvu zako, tukaanze na mamlaka yako. Vyote ambavyo viko kinyume tunavitiisha katika jina la Yesu, tukinyamazisha kila sauti ya mwovu, tukinyamazisha kila nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za kazi za giza, tunaziweka chini ya nyayo zetu, tukitangaza uwepo wa Mungu mahali hapa, tukitangaza nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu katika ibada hii, katika jina la Yesu. Baba, uinuliwe na utukuzwe, kwa kuwa wewe ni Mungu na utatenda jambo jipya katika ibada hii. Baba, tunapogeukia neno lako mikononi mwako tunaliachilia. Baba, wacha neno lako likatukuzwe mchana wa leo, likatufanye tukawe Mungu wa rehema watakatifu walio wakamilifu. Neno lako likaachilie Baba Mungu wa rehema kufunuliwa kwa watu wako, kutenganisha dhambi na ukweli, tukaelewe kile ambacho unataka katika maisha yetu ya wokovu. Tunakuinua, tunakutukuza, na ni katika jina la Yesu twaomba tukiamini. Kama uko mzima na uko katika ibada hii, pigia Bwana Yesu makofi, shangilia, haleluya, haleluya. Watu hawaanzi hivi, watu hawaanzi hivi. Tunastahili kushangilia kidogo na kusherehekea. Uko na kitambara yako? Uko na kitambara yako? Hii ni ibada ya kwanza ya Kiswahili katika JCC Junda, na lazima tusherehekee vizuri. Lazima tuonyeshe furaha yetu kwamba tuko na furaha. Huu ni mwanzo mpya. Angalia jirani yako mwambie, huu ni mwanzo mpya. Hey, huwezi anza hivi hivi. Hata nyumba, ukiingia kwa nyumba si hata unachinja kakuku unafurahi kidogo. Haleluya. Na unakuwa na furaha, unacheza muziki kidogo hata kama ni wa Diamond. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi tuko na furaha kama wa mataifa wakifungua vinyumba wanaweka vinyimbo vyao vya Kiswahili, Kiswahili vya taarabu. Na sisi pia tunaweza furahia katika nyumba ya Bwana. Maana kitu kipya kimetendeka. Haleluya. 1 2 3, somebody shout and celebrate Jesus. Tushangilie Bwana. Tushangilie Bwana. Haleluya. Hey! Haleluya, haleluya. Oh. Hey! Angalia jirani yako mwambie tunaenda mahali. Mwambie hapa hakuna ukawaida. Na mwangalie kama ni wa kawaida. Mwambie hapa hakuna ukawaida. Hiki ni kisima.
Wajao hapo watakata kiu. Hey, celebrate Jesus somebody. Amen, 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 amen. Tuwashangilie wanakwaya wa mama. Kumbe wa mama nao pia wanajua kuimba. Kwaya ya Kiswahili mko hatarini. Wamama wana take over. Nimeona hata Kizungu pia wameimba na wana present vizuri sana. Karibu niongee Kizungu. Hallelujah. Ndio tumetoka kwa ibada ya Kizungu na tunamshukuru Bwana. Umekaa mahali pazuri, mwambie jirani yako karibu katika ibada ya Kiswahili. Umekaa sehemu za juu sana pamoja na Yesu. Mwambie kabisa umekaa sehemu za juu pamoja na Yesu. Sehemu za juu tu sana. Hallelujah. Nampenda huyu Yesu na namchukia shetani kwa nguvu zangu zote. Maana hakika najua pale alipotaka nienende sipo pale nilipo. Amen. Na wewe pia Bwana atakutendea. Nataka tukajifunze neno la Bwana kwa ufupi katika kitabu kile cha Yohana, kitabu cha Yohana fungu lile la 4 mstari ni ule wa 10. Mstari ni ule wa 10. Tunajifundisha kuhusu kukata kiu. Angalia mtu mwambie utakata kiu. Hiyo ni Kiswahili mzuri. Najua mimi ni mbara na Kiswahili si mdomo chetu. Yohana fungu la 4 na mstari ni ule wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Swali zuri. Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini, au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyotenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma wanafunzi wakimsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, Mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka nikamalize kazi yake. Hamsemi nyinyi, bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Baba, katika jina la Yesu twakupa sifa, tunakuinua. Sante kwa neno hili la mchana wa leo, maana Mungu wa rehema unakusudia kunena nasi. Baba, naomba kila mmoja aliyeko chini ya sauti yangu akafaidike kutokana na neno hili, ukamilifu ukapatikane ndani yake, kwa kuwa Baba hawa ndio umechagua mchana wa leo kwa ajili ya kupata neno lako kwa mara ya kwanza katika ibada hii ya Kiswahili. Baba, ninaomba kukawe na utembezi wa Roho Mtakatifu, ponyaji Baba Mungu wa rehema, watu wakapate Mungu wa rehema kufunguliwa na minyororo ikafunguke, na uzima ukapatikane na uhai ukapatikane. Kiu cha dhambi, kiu cha dunia, kiu cha mambo yanayowasumbua wengi, Baba, kikakatike na wateule wako wakakutazamia na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni angalia mtu mwambie wewe ni wa maana sana, maana uko katika ibada ya kwanza ya Kiswahili. Mchana wa leo nataka Bwana akatunenee kuhusu kukata kiu. Mwanamke huyu Msamaria alipatana na Yesu katika kisima ambacho alikuwa kimechimbwa na Yakobo, na kawa yule mwanamke anamwelezea Yesu, anamwambia kuwa sisi huwa twasema watu wanaabudu huku milimani, na nyinyi mwasema watu waabudu Yerusalemu, na sisi tunasema hivi, na hata sisi hatuingiliane na nyinyi. Hata nashangaa wewe unaniomba maji katika hiki kisima. Na Yesu akamwambia, ndiyo, mimi nimekuitisha maji, lakini ungalijua ni nani ambaye anakuitisha maji, usingali hata kumwambia kwamba yeye ni Myahudi na wewe ni Msamaria. Tayari ungemwambia akupe maji ya uzima, maana ukinywa hayo maji ya uzima ambayo mimi nitakupa hautaishi kiu tena. Yule mwanamke akamuuliza, na utateka na nini? Naona una mtungi. Muulize jirani yako, na utateka na nini? Maana kiu haikatwi kwa kuwa kile ambacho unahitaji kama ni maji, lazima uwe na mahala pa kutekea. Kwa hivyo mchana wa leo, ili kiu yako ikakatike, lazima uwe na jinsi ya kubeba hayo maji. Lazima uwe na jinsi ya kuteka kutoka kwa hicho kisima. Na hapa JCC JUNDA ni kisima cha kuteka uzima, ni kisima cha kuteka kile ambacho umekuwa unakosa katika maisha yako. Yule mwanamke akazidi kuongea na Yesu. Yesu akamwambia, ungaliniitisha maji ya uzima ningekupa, maana ukinywa haya maji ya hiki kisima utasikia kiu tena, lakini yale mimi nikupayo hautawahi hisi kiu tena katika maisha yako. Yule mwanamke hakuelewa Yesu alikuwa anaongea kuhusu nini, na kwa sababu yeye alikuwa husband snatcher, najua hiyo ni ya Kizungu baada ya Kiswahili, samahani. Kwa sababu yeye alikuwa ni mnyang'anyaji yani wa waume, akawa hamuelewi Yesu, anashindwa. Huyu anasema hakuna maji ya uzima, huenda labda amenipenda, huenda labda kimpango hivi anaanza kunielewa, ama kimpango hivi tunaanza kuingiliana. Maana hata mimi nateka maji saa hizi nilikuwa peke yangu, kwa sababu naogopa nisije nikapigwa na wenye waume ambao nimechukua. Lakini asilo ambalo hakulijua ni kwamba Yesu alikuwa tayari ashamuelewa. Angalia mtu mwambie Yesu anakuelewa. Mwambie vizuri, Yesu anakuelewa. Kwa hivyo Yesu akiwa anamuelewa, akamwangalia yule mwanamke akamwambia, naona wewe wanielewa vibaya, kwa sababu mimi ndiye maji ya uzima, na nikikupa maji yangu hautawahi ishi kiu tena. Akamwambia, nipe hayo maji. Akamwambia, nenda ulete kwa mume wako. Akamwambia, sina mume. Yule mwanamke tayari ameingiwa na hofu, unajua tayari anataka kuongezea wa sita. Akamwambia, sina mume. Jina la Bwana lipewe sifa. Akamwambia, mimi unaniona hivi, hata sina mume. Yesu akamwambia, umeongea ukweli. Akafurahi, akasema hapa nishawahi. Maana tayari ameambiwa umeongea ukweli, akajua kumbe hata amenielewa huyu. Huyu ashanibamba. Kwa hivyo Yesu akamwambia, umeongea ukweli, maana yake hata wale uko nao ushawahi kuwa na watano, na hata ule uko naye leo si wako. Yule mwanamke akamwambia, kwani wewe ni nabii? Maana unaelewa mambo yangu yote, na naona Ni kama unafahamu hata kwamba nimekuja kuteka maji masaa haya kwa sababu gani? Muulize mtu, wewe unatekanga maji saa ngapi? Muulize unateka kisimani saa ngapi? Alafu muulize huwa unaogopa nani? Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaposema kwenda kuteka maji kisimani, kuna watu ukimwambia aende dukani ama aende shughuli fulani, ataenda masaa mabaya, maana anadaiwa, maana kuna matatizo yanamsumbua, kuna vitu vya watu alichukua hajalipa. Na Biblia imetuambia mtu muovu hukopa na alipi. Wale mtu mwambie sisi JCC tunalipa. Kwa hivyo usikose kwenda dukani ama kwenda kufanya kile unastahili kufanya kwa sababu unadaiwa ama kwa sababu umenyang'anya mtu kile ambacho ni chake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yule mama akazidi kuongea na Yesu. Yesu akazidi kumwelezea kwamba nyinyi, tena akaongeza story. Akamwambia wewe unasema unateka kwa hii kisima na hutaana kitu ya kutekea. Na kweli wewe ni mkubwa kuliko hata Yakobo baba yetu aliyetuchimbia hiki kisima. Hata na wanao wakanywa, hata na wanyama. Huyu mama anaanza kugeuza story. Anamwambia hata na wanyama wa Yakobo walikunywa kwa hiyo hiyo kisima. Hata wanawe walikunywa hapo. Na ya Yakobo ni mkubwa hata kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Unajua anajaribu kuchora picha kumwonyesha mimi nimetoka katika royal family. Unajua watu wa kutoka kwa royal family huwa wana kiburi fulani. Anamwambia mimi nimetoka katika, siko mwepesi vile unanifikiria. Na kama umenipenda itabidi gharama yangu iwe juu kidogo. Maana hata baba yangu ni Yakobo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu alikuwa na kiu ya kuongeza wasita. Alikuwa na kiu ya kutamani kupata vitu ambavyo sio vyake. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akimwelewa akamwambia, mimi naweza kukata hiyo kiu yako. Kwa sababu mimi nikikupa maji ya uzima hautawahi kuja kuteka kwa hii kisima tena. Angalia mtu mwambie hautawahi kwenda kuteka kwa hiyo kisima ya makosa, lakini utateka kwa Yesu. Na Yesu akazidi kuongea na yule mwanamke mpaka yule mwanamke akafika mahali akaona Yesu anajua mambo yake yote. Na sasa akaona kile kilichobakia ni kuhubiri Injili. Akaona nilikuwa nafikiria nimepata mume wa sita, kumbe nimepatikana. Yale mtu mwambie utapatikana mchana wa leo. Mwambie utapatikana mchana wa leo. Maana Yesu anakuhitaji akate kiu yako ya dhambi. Anakuhitaji akate kiu yako ya kutamani vitu vya dunia. Maana Biblia inasema aupendaye ulimwengu ni adui wa Mungu. Jana wa leo nimekuja kutangazia mtu katika ibada hii, unatatizwa na hali ambayo kiu ambacho hujui ni cha nini, kile unachotamani hata huwezi eleza ni nini. Unatamani vitu vya watu, unatamani vile ambavyo vyapendeza, lakini hauelewi hata vimetoka upande gani. Lakini utakacho ni kufurahisha nafsi yako, hautafurahisha nafsi yako na vitu vya watu. Bwana anaenda kukata hiyo kiu mchana wa leo. Yesu anakata hiyo kiu mchana wa leo. Yesu anaachilia neema katika maisha yako, hautaombaomba vya kupewa. Haleluya. Katika ulimwengu ambao tunaishi, tunafundishwa kwamba huwezi kuridhika na vitu vyako peke yako. Hata benki inakupigia simu, inakuuliza hautaki pesa ya kununua sofa, sio ya kuinvest. Wanataka uwe na kiu ya pesa, na hiyo pesa hujui unaitumia vipi, na ni mtego ili wa kuharibia raha yako. Mpendwa, mtu akikata kiu huwa ako na furaha. Umewahi kunywa maji baridi? Si Mombasa jamani, unafanya sijasema ni makosa. Umewahi kunywa maji baridi? Ndio. Ukinywa maji baridi ukiwa na kiu, unasikianga nafsi imefurahi, unasikianga moyo umetulia. Hivyo ndivyo Yesu hutuliza mioyo ya wale ambao wana kiu ya vitu vya makosa. Naomba Bwana akatulize nafsi yako. Naomba Bwana akakufanye kutoka kwa ibada hii uache kutamani vitu vya dunia. Bwana akate kiu ya dhambi, akate kiu ya vitu vya makosa. Haleluya. Kile kifanyacho wapendwa wasipendane ni kuwa hata mpendwa akiona mwenzake amesongwa vizuri anatamani angesongwa kama yeye, lakini badala atamani asongwe kama yeye, anatamani hata hizo nywele zake. Ana kiu ya kusongwa lakini ya makosa. Hakuna kitu hatari kama kiu cha makosa, kiu cha kutamani vitu ambavyo sio vitu vyako, sio vitu vya baraka. Yule mama alikuwa mama mrembo. Maana kuwa na wanaume watano lazima uwe ulikuwa mrembo. Haleluya. Kuwa ana waume watano lazima uwe ulikuwa mrembo. Maana wanaopenda hawapendi tu mtu ambaye anakaa jua la mchana saa 7. Sikia mtu mmoja akisema hivyo, anaambia mwenzake unakaa kama jua la saa 7.
Kwa sababu huwa liko moto na liko joto na alipendezi. So anayependa lazima aangalie huyu ni mzuri. So kama alikuwa na wanaume watano, lazima alikuwa na kiu ya kile ambacho alikuwa ajui. Alikuwa na kiu ya kupata mume, lakini kila anayempata haridhiki. Kila anayempata anaona huyu ni kama si vile nilikuwa natarajia. Huyu ama nitafute mwingine zaidi, ama nitafute tafute, maana huenda nikapata kile ambacho ninahitaji. Pendwa, nimekuja nikwambie, ukija kwa Yesu tafuta tafuta inaisha. Ukija kwa Yesu zunguka zunguka ya kutafuta inaisha. Anakupatia pumziko na pumziko yake inaleta raha. Angalia mtu mwambie jipe raha kwa Yesu. Mwambie jipe raha kwa Yesu. Jamani wapendwa, kwa Yesu kuna raha. Akaimba mwimbaji mmoja anaitwa Mwana ama nani, akasema kwa Yesu kuna raha. Kule nje wapendwa, kuna kusukumana na kusumbuana. Kule nje kuna kung'ang'ana. Na ukiwa na kiu waweza kufia huko na kiu. Maji wayaona na unywi ngo upewi ngo unalipishwa. Yesu asema njoo unywe bure. Angalia mtu mwambie utakunywa bure leo. Mwambie hiyo kitu ikio itakatwa kwa sababu utakunywa bure kwa Yesu. Imagine unaambiwa Yesu anasema ukinywa maji ya kawaida utasikia kiu. Lakini anasema hii yake hii ambayo ni ya uzima utakunywa bure.
Amen.
Na uhitaji kuwa na kitu ya kutekea. Kila nataka tu ni uwe na matarajio na moyo ambao uko tayari kuvunjika vunjika mbele za Bwana. Angalia mtu mwambie hii wiki ni ya kuvunjika vunjika mbele za Bwana. Hii wiki ni ya kukata kiu. Hautasikia kiu tena, maana Bwana anakupa bure maji yakatao kiu cha uzima. Haleluya. Wapendwa, Yesu hakuja kama mwanadamu kwa sababu hangeweza kuja kama Mungu. Lakini alikuja kama mwanadamu ili atuonyeshe njia. Kuna wimbo unaimbangwa kwamba aliacha mbingu akaja akafanyika mwanadamu, akaishi kama sisi atuonyeshe, akaenda msalabani, akakufa na dhambi zetu na akafufuka. Si kwa kuwa hii yote haingefanyika akiwa rohoni, ingefanyika. Lakini alitaka atuonyeshe mfano jinsi ambavyo tunaweza ishi bila kuwa na kiu ya mambo ya dunia. Watu wamekosa furaha katika siku ambazo tunaishi, maana anatamani hata kuku wa jirani. Mama, Bwana asifiwe. Kuku wa jirani akiingia kwake anafunga. Mama anasema kweli. Chochote ambacho ni cha jirani yake kinakuja kwake, anafunga, anatamani pia ikuwe yake. Lakini makosa yaliyoingia, ana kiu ya mali, lakini hajajua ni wapi pa kwenda hii kiu ya mali itosheke. Wapendwa, ni kwa Yesu ndiko kunapatikana mali ya ukweli. Anasema baraka zake zinatajirisha na haziongezi huzuni. Kama baraka ambazo uko nazo ziko na huzuni, hiyo ni kiu ambayo ni ya kishetani. Nataka nikwambie hiyo kiu Yesu anaweza akaiondoa. Yesu anaweza akalazimisha chochote ambacho si cha kiungu kiondoke ndani ya maisha yako. Na kutangazia mchana wa leo, sijui ni kiu aina gani inakutatiza, sijui umekuja ukitarajia nini, lakini Bwana anasema njooni kwangu munywe bure bila kununua, maana mimi nitakata kiu chenu. Naomba Bwana akakate hiyo kiu, Bwana akusababisha utosheke na kile ambacho amekupa katika maisha haya. Haleluya. Wapendwa, kuokoka ni kutoka katika kutamani vitu vya watu, ni kutoka katika kuona vitu vya watu na kumezea mate. Huko hujasema amina, kwani unamezea? Kabisa jirani, kwani unamezea?
Kwani unameza?
Wajua tumefika siku ambazo tuhubiri injili ya kweli. Tusihubiri injili inakaa huku juu tunaongea vitu ambavyo vimefichika fichika, tusemeni ukweli. Kama ingekuwa ni hivyo, Mungu angemtuma Yesu atukomboe sisi. Kama tumelala huku tuko kando na hatuoni kitu, amkomboe tu akuje kama eagle. Aje amfunge shetani na arudi aseme mko huru. Hakufanya hivyo. Alikuja akaishi na sisi hapa. Akaishi hapa ulimwengu, atuonyeshe njia ya kutenda mambo. Na ili uone vile akili za watu zilivyoovu, hata wanafunzi wa Yesu waling'ang'ana. Wanasema walipopata yule mwanamke, waliongea kwa mioyo yao, hawakuulizana, wakasema hatutamuuliza alikuwa anataka nini kwa mwanamke. Biblia inasema hivyo. Waliulizana, wakasema tutamuuliza alikuwa. Lakini Yesu akawasoma, akaangalia akili zao, akaona wako na kiu kama huyu mama. Maana wanawaza kimwili. Wanafikiria labda Yesu vile huwa ana bibi, labda leo ashawahi. Haya, mtu mwambie hiyo kiu ni mbaya. Hiyo kiu ni mbaya. Kiu ambayo ni nzuri ni ya kumpenda.
Na Yesu ni ya kukunywa maji ya uzima yanayopatikana bure ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Kisha wakaingiwa na ile roho ya kula. Waambie tukuletee chakula ule. Yesu akawaambia mimi sihitaji kula. Chakula yangu ni kutenda mapenzi ya aliyenituma, ambaye ni Bwana wangu, ambaye alinituma kuja kukomboa hiki kizazi. Na leo nimefanya kazi kubwa, maana huyu mama hatawahi sikia kiu tena. Yale mtu mwambie utakuwa kama huyo mama. Mwambie na hii ibada ya Kiswahili itakata watu kiu. Maana wote ambao watakuja katika hiki kisima hawatarudi tena wakisema nahisi kiu. Watashinda wakaambie wengine, njoo uone mahali kuna kisima, ukinywa hausikii kiu tena. Pale nimeenda nikapatana na Yesu. Haleluya. Nikutahadharishe. Ni vizuri ukisikia ni kisima, lakini kisima nayo iko fine. Unajua kisima huwa iko na maji, na maji yakaangi pale huwa yanatekwa ndo mengine yaingie. Hujaelewa? Maji kwa kisima huwa yale ambayo yameingia yanatekwa ili mengine yachipuke chini nayo pia yatekwe. Kwa hivyo wewe kama uko kwa hii ibada, Yesu akikata kiu yako na wewe tutakufungulia ibada ya Kifaransa. Kama uko kwa hii ibada ya Kiswahili, ujue wewe kama utakata kiu na utakuja kwa hii ibada, baada ya miaka miwili mitatu, wewe pia unastahili uwe umekuzwa na umefika kiwango ambacho unaweza toka kama yule mama. Mama alitoka akawaambia, njooni muone mtu ameniambia yote ambayo nilitenda. May you come out of this service. Nimeongea Kizungu? Samehe basi. Haleluya. Kwa hivyo yule mama kiu yake iliishia pale ya wanaume. Alipotoka hakwenda kutafuta waume. Alipotoka alienda kutafuta watu. Kale mtu mwambie unatafuta watu na waokoke na wakombolewe, kwa sababu Bwana atakutumia. Maybe ulikuwa hujaelewa message yangu. Message yangu ni kwamba Bwana atakutumia akikata kiu. Bwana akikukata kiu atakufanya uwe taa katika kijiji chako. Bwana akikata kiu ya dhambi atakufanya ung'ae katika familia yenu. Wengine pia watakuja ndani ya Yesu kwa sababu wewe umekuja na umekata kiu, na wao pia wakate kiu ndani ya huyu Yesu. Haleluya. Ufalme wa mbinguni ni ufalme wa kupanuka, na huu ni mwaka wa kupanuka. Na ndio unaona hata mpaka tumeanza ibada ya Kiswahili. Tumeanza ibada ya Kiswahili maana tunapanuka. Hivi karibuni ukisomea Kifaransa tutakupa ya Kifaransa.
Hallelujah.
Maana tutakuwa na watalii.
Amina.
Unajua sasa wewe unaongea tu kama unaona kama yule mama ama wale wa wanafunzi wa Yesu. Nasema hivyo lakini unaona itakuwaje? Haitafanyika kihalisia. Itafanyika kwa sababu ni Mungu mwenyewe atafanya. Sio mwanadamu ataifanya, ni Mungu mwenyewe ataifanya. Kwa sababu nimesema hivyo, nimesema tutakufungulia, tayari unaogopa maana nimesema utakuwa mchungaji. Na unajiangalia, unajitazama katika huu mwili wa asilia. Unasema pastor itafanyikaje? Na mimi najijua vizuri. Yesu anakujua vizuri kuliko vile unajijua. Na yeye urekebisha na akatengeza. Within 20 minutes, sijui ilikuwa dakika ngapi. Hiyo story inaweza enda kama muda gani? Hiyo story ya huyo mama na Yesu. Within a very short while, yule mama alinyoroshwa, akageuzwa kama chuma inayeyushwa. Alipotoka pale akatoka na kiu ingine. Naomba utoke na kiu ingine katika ibada hii. Na kutangazia utoke na kiu ya nafsi, utoke na kiu ya kuvuna nafsi, utoke na kiu ya kubadilisha wale ambao wako karibu nao. Tunaishi katika siku za mwisho. Na hizi siku tunaishi, unajua sasa kifo kinakuja karibu sana. Kifo kinakaribishwa na magonjwa. Yaani kama hujaokoka unaweza hata kosa usingizi. Manake wameleta corona. Na next ujue wataleta nini? Corona wanasema inaweza kushika leo siku mbili tatu, ukikosa oxygen unaenda. Kutakuja ingine ikikushika kabla ya saa 7 mbaya kuliko kolera, unakufa. Kwa hivyo na baada ya hapo kutakuja ingine. Kwa hivyo hizo siku tunaishi, kama una kiu ya dunia, unaweza toka huko nje shetani akakunasa. Lakini ukiwa na kiu ya kuvuna nafsi, wale ambao wanavuna nafsi, Mungu huwa anawahifadhi.
Amina.
Bwana atakuhifadhi maana wewe ni mali ya mbinguni. Bwana atakuhifadhi maana unaongeza katika ufalme wa mbinguni. Guza mtu mwambie utaanza kufanya kazi ya ufalme. Hii ibada ya Kiswahili tutaijaza mimi na wewe. Na jirani yako mwambie mimi na wewe tutajaza ibada. Kama yule mama Msamaria.
Amesemaje? Muulize, amejibu. Ngoja ajibu, ngoja ajibu. Muulize wasemaje? Sasa kwa sababu hii bado tutaijaza, Jumapili ijayo kila mtu atakuja na mkeke. Utakuwa mama Msamaria. Kiu yako ikikatwa, unashika mwingine mkono. Pasa leta mkono. Wewe leta mkono huu pasa. Watu wanashikanga mkono huu. Watu wakifanana. Njoo twende na wewe pia ukakate kiu. Sasa itakuwa ni hivi baada ya ibada hii. The next coming Sunday, njoo twende ukakate kiu. Njoo twende ukakate kiu. Hallelujah. Kwa hivyo usikate kiu peke yako na uende ukae peke yako ukijienjoy na uweke miguu hivi. Enda uje na mtu mwambie, njoo twende kwa Yesu tukakate kiu. Na zaidi ya yote mwambie, si umeona vile corona inaua watu. Corona ni hatari kuliko ukimwi. Ukimwi unaweza kaa nayo miaka 20 na unatumia tu, unameza wanaziitanga vidonge. Vidonge, unameza tu vidonge lakini uko mzima. Wakaona hii watu hawaogopi sana. Maana kama wanameza vidonge wanakaa miaka 50. Si tulete ingine ambayo mpaka udungwe chanjo. Sasa watu saizi umeona hata serikali inalazimisha kila mtu apewe chanjo, kila mtu apewe. Lakini hata constitution yetu inasema kwamba vitu vingine kama chanjo si lazima. Ndio maana hatuwezi lazimishwa saizi. Hatuwezi lazimishwa. Unless waende wakae chini watengeze hiyo sheria. Maana sisi chanjo yetu tumechanjwa na Yesu. Sisi tumekuwa miaka mingapi saizi kutoka 2019, 2020 mwezi wa 3. Kama sio Yesu kuwa ametulinda, tungekuwa tumeondoka wengine wetu. Unajua labda wewe usafiri, wengine wetu tunasafiri, tunaenda mazishini, tunaenda wapi kila mahali. Unashikana na watu, unapishana na watu. Lakini kwa sababu kiu yetu ni kuvuna nafsi, Yesu hawezi kubali tufe mapema. Hata ikija inatupata tuko ngangari. Maana ndani yetu kuna Yesu ambaye anataka tuendelee kuvuna nafsi na tulete wengine kisimani. Yale mtu mwambie maisha yako kuongezeka ni kuleta mtu kisimani. Ukimleta katika kisima cha Yesu akate kiu, na wewe pia maisha yako yanaongezeka. Na wewe pia siku zako zinaongezeka. The value of you, haya naongea Kizungu. Uwezo wako wa kuweza kuongezeka katika hii dunia na kupata maisha marefu ni wakati utakuwa nafsi yako inadunda kutaka kuvuna nafsi nyingine. Inadunda kutaka kuona mwingine ameokoka. Haleluya. Wapendwa, kuna roho, karibu niongee Kizungu. Huyo roho anaandika. Kuna roho ambayo inatembea, roho ya kuua watu. Nilipata simu last week, nikaambiwa jirani yetu, our neighbor, that brother alikuwa mkubwa wangu kidogo. Tulikuwa Catholic pamoja na yeye. Tulikuwa tunabeba ile inaitwa ni sacrament pamoja. And I was told alishikwa na corona na yeye alikuwa ashafanyika father na akaenda. Mama akaenda kwa mazishi. Unajua wale wanazikangwa Vatican. Yaani kwa kanisa, sikuelewa watu. Wanazikangwa kwa kanisa, hawazikwi nyumbani. Mama naye akaenda akashikwa. Mama naye akaenda. Sasa kijiji kizima watu kila mtu hata salamu hakuna. Watu kila mtu anaogopa mwenzake. Kwa sababu gani? Wanashindwa hii kitu kama inaweza ua huyu na ifuate huyu na ifuate huyu. Na devil is a liar. Shetani ameachilia roho ya watu kuzirai. No. Shetani ni mbunifu. Hiyo ndio lugha mzuri. Unajua nilikwambia mimi ni mbara lakini Kiswahili naijua. Kwetu mimi nilikuwa najua Kiswahili kwetu bara kuliko wengine. Shetani ni mbunifu. Huwa anajua vile kile ambacho kinaendelea, kile ambacho ndio kiko current kwa wakati huu, huwa anajua. Na saizi anajua ile roho ambayo inatembea. Ni mtu akianguka hapa hakuna mtu atamshika. Kila mtu atasema huenda ni corona, huenda labda, huenda labda. Lakini yote tu itaisha, haya hatujui nini. Ngoja mwanzo apimwe. Atapimwa na anakufa. Ukimpata kama huyo, wekelea mikono, mwambie kuna mmoja ukimpata hata magonjwa hayawezi kukutatiza. Yeye hukata mpaka kiu ya ulimwengu. Kwa hivyo anaweza kata hata kiu ya shetani kunywa damu ndani yako. Na mapepo yanatumia hii kitu. Mapepo yamebuni sasa, yanakuwa yanaanza kuangusha watu. Unajua kuna miaka ya hapo nyuma kifafa ilikuwa ni ugonjwa hatari sana, kabla watu hawajajua Yesu. Afrika mzungu alikuwa akija anaona kifafa hata hakuogopa. Lakini walipoombea wakajua kumbe kifafa ni pepo. Maana yake ni nini kinaweza angusha mtu kwa moto? Unasikia anaangukanga akiwa karibu na moto.